Basi tupate mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni na Geoffrey Nyongesa ni mwanahabari wetu ambaye bila shaka mtazamaji ameweza kuangazia yote yanayogonga vichwa vijijini, vitongojini na hata mijini, na nafahamishwa kwamba Geoffrey Nyongesa hivi sasa yupo tayari kutuambia ni yapi yanayojiri.
Tukianza na Meru, zaidi ya wakazi 200 katika kijiji cha Sirimone eneo bunge la Buuri wamefanya maandamano ya amani wakiishinikiza serikali kuelezea alipo mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe aliyetoweka mapema mwezi jana. Kulingana na wakazi hao, wameanza kukosa subira wakitarajia serikali kufanya juhudi za kumpata mwanao. Wenyeji hao wameapa kuendelea na maandamano kila siku hadi serikali waeleza alipo Mwenda Mbijiwe.
Tukasema leo tukuja kwa DCC tumwelezee kilio chetu, na tukasema kila Jumatano tutakuwa tukijitokesha mpaka tupatiwe Mwenda na serikali yetu ya Kenya.
Shughuli za usafiri katika eneo la Kathiani, kaunti ya Machakos, zilitatizwa kwa muda leo baada ya wahudumu wa matatu eneo hilo kuandamana wakilalamikia uwepo wa magari aina ya Probox kusafirisha abiria kinyume cha sheria. Kulingana na wahudumu hao, magari ya Probox eneo hilo yanahudumu barabarani bila kuzingatia kanuni za NTSA na kuathiri biashara za matatu. Sasa wanaitaka idara ya uchukuzi Machakos kupiga marufuku magari hayo.
Kwa hivyo nataka kumaliza kwa kusema kwamba
Wakazi wa kaunti ya Bungoma wamelaumiwa kwa kutozingatia kanuni za COVID-19 licha ya kaunti hiyo kuwa miongoni mwa kaunti zinazomulikwa na makali ya korona. Katika kisa cha hivi punde, nchamba puuza wakazi kilishuhudiwa katika vijiji vya Kambini na Chebukwami eneo bunge la Kimilili wakati wa mazishi ya wanajeshi walioaga dunia kutokana na ajali ya ndege kule Kajiado. Wakazi hao walionekana kukongamana bila kujali hatari ya maambukizi ya virusi vya korona eneo hilo. Na hatimaye wakazi wa kaunti ya Nairobi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kujiandikisha kwenye makundi ya kibiashara, kuwakuza na kujiendeleza kimaisha. Kulingana na shirika moja la wafanyabiashara wadogo wadogo kwa jina 47C, ushirikiano wa wafanyabiashara kupitia makundi utawezesha serikali kuwekeza zaidi miongoni mwa Kenya kupitia ufadhili wa kifedha ili kupanua biashara zao.
Kila Mkenya yoyote mwenye achaingia kwa hii kikundi, kaunti zote muingie, na kaunti zote nimechukua wamama, wababa, vijana, wazee wenye watakuwa wanasimamia hizo counties.
Geoffrey Nyongesa, NTV.